Movich, furaha iliyoje leo kuchukua pointi 3 mbele ya Namungo.
Bwana, Uswahilini tunasema mganga karudisha kuku. Mganga karudisha kuku, ndio hicho ambacho kimekuja kutokea. Dar es Salaam Young Africans ndio hii. Sasa hivi sasa mwalimu ameanza kuwaelewa wachezaji wake, wachezaji wameanza kumuelewa mwalimu wao, timu imeanza kuelewana. Sasa umeona Yanga tunacheza bila kuwa na namba 6. Yaani hakuna namba 6 original. Yani nikizungumzia hivyo leo Duke Abuya kacheza vizuri lakini alikuwa namba 6 kivuli. Yaani sasa hivi tunacheza eneo letu la ulinzi tunakuwa wengi wakabaji. Yaani kama ugali nyama nyingi ndo Yanga ya Kijerumani.
Mmepoteza mechi 3 mfululizo. Mechi moja ya ligi ya mabingwa na mechi mbili za ligi. Je, ilikuwa inapata taswira gani kuelekea katika mechi ya leo?
Of course tulikuwa tunahitaji ushindi wa leo kivyovyote kwa sababu kwanza kurudisha winning spirit kwenye timu yetu, hali ya kujiamini, lakini umeona mwalimu amekuja na mechi chache, angalau aanze kupata kujiamini na mwenyewe kwa sababu mechi yake ya pili. Yes. Kwa sasa hivi kuna kitu tayari kashajua kwamba wachezaji wangu kuna kitu nimewapa, wameshaanza kukipokea. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo mwingine wa klabu bingwa tarehe 7 mwezi wa 12 kesho kutwa. Kwa hiyo lazima timu kwanza hali ya kujiamini irudi, hali ya mchezo kutokupoteza mchezo, lakini sasa unapokuja kushinda ina maana kuna vitu vingi ambavyo kwenye timu inakuwa inanufaika. Yaani kushinda kuna raha yake, sio kama unanielewa. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki tumelipokea vizuri, angalau sasa hii ndio Yanga yetu ya kutambia mtaani sasa.
Mmefurika Ruangwa.
Yani katika vitu ambavyo tunapenda kumshukuru Mungu, Yanga inapendwa kweli kweli. Watu walikuwa wanajua baada ya kufungwa mechi takriban 3 zile watu watakata tamaa. Sasa unamwachia Yanga unaenda kwenye timu ipi? Yaani hii ndio Yanga yetu, Yanga Afrika ndio hii. Na mimi nikwambie mimi wanasema unapopata matatizo ndipo ambapo unajua marafiki zako wa kweli. Yanga ilikuwa inaumiza watu. Si umeona furaha mtaani? Mmefungwa. Kumbe tukiwa tunatamba, tukiwa tunalinga tunavofunga, kumbe kuna watu wengi tunawaumiza. Sasa ndo tushawajua na tumeshaanza kushinda, tunaenda sasa kugombana nao.
Ilitarajiwa hapa mkija leo itakuwa ni vice versa. Tunaweza bakia Yanga wakija hapa Mechi yake ya nne mnapoteza hapa.
Tufungwe.
Imekuwa vice versa tena chini ya Pep Guardiola mnene. Mnajivunia kufunga Mgunda.
Kwanza takriban mechi kama mbili zilizopita pale jijini Mwanza kuna viongozi ambao ilitokea misunderstanding, lakini sisi watu wa Yanga tunaelewa hao ni viongozi, mbali kuwa na viongozi ni binadamu, wana timu zao, sijui kama unanielewa. Alishakuaga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama unamkumbuka enzi hizo, Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa ni mshabiki wa Simba, lakini sisi hatukuanza kulalamika, lakini wenzetu Makolo walikuwa wanalalamika sana. Lakini umeona PM ni mkereketo wa Simba, na yeye alizungumza kama mbali na kiongozi, lakini alizungumza kama shabiki. Hatuwezi kujaji kwamba kwa nini waziri mkuu kataka Namungo iweze kumfunga Yanga. Ingekuwa ni kaizungumzia kwa upande mwingine, wale malastiboni wale wa kudekadeka ungewasikia walivyolalamika, lakini sisi tunajua hii ni football. Hii ni football na football lazima upatikane ushindani. Kwa hiyo PM amezungumza, lakini imekuwa ni tofauti. Hatukuchukua kwa nia mbaya kauli yake. Ndio maana tumeona tumerudi katika mechi, tumeweza kucheza vizuri na tumeweza kushinda magoli mawili. Na nilikuwa naambia Yanga hii ni bora kufungwa kuliko kushinda goli moja. Yaani ukiniambia mara mwisho Yanga lini kushinda goli mbili, ndugu yangu, Jadu, kipindi hicho mwalimu hayati Mwalimu Nyerere kwa anafundisha Pugu Sekondari. Lakini umeona amekuja kocha Mjerumani Ramovic. Tumeweza kushinda goli mbili. Ndio ushindi wake wa kwanza goli mbili. Na umeona baada ya mechi wachezaji wanafanya tizi ya mazoezi. Ile ni adhabu. Ile ni adhabu. Kwa nini mnashinda goli mbili? Kimbiza upepo. Wamekula raundi takriban kama 100 hivi. Vya. Kwa nini mnashinda goli mbili? Mimi nataka nishangilie.
Nataka 5G.
Kuanzia tatu, yani ushindi mzuri wa Kijerumani ni tatu. Si unaona Bayer Leverkusen, si unaona kina Bayern Munich ukimtandika mtu, ukiingia kwenye mfumo kama kipindi hicho kina Barcelona kula goli 7 kweli. Yani ndio hao ndio Wajerumani. Brazil alikula goli 7 World Cup nyumbani pale. Wakina Shulo kipindi hicho. Kwa hiyo yani Wajerumani hawaliziki na goli chache. Kwa hiyo goli mbili ni matusi kwake. Yanga anashindaje goli mbili? Alafu kuna tukio moja, kipa wetu leo naye ana adhabu yake.
Tumeshinda goli mbili, kadaka kalala. Kocha kwa nafoka, unajua nyie mnaangalia tu sehemu moja. Mimi ndio maana napenda kuja uwanjani, unaangalia sehemu nyingi. Kocha aliinuka anamfokea, unalala nini? Tumefungwa. Kocha tumefungwa, tunaongoza goli mbili tena. Ainuka twende mbele.
Kumbe Yanga bila Djigui Diarra inawezekana.
Jerumani. Yeah, of course unajua ngoja nikwambie. Diarra na uzuri wake, lakini anapokosekana haimaanishi kwamba Yanga itashindwa kuendeleza mambo yake. Umeona leo clean sheet kwa kipa wetu mwingine, credit sana kwake. Amecheza vizuri zaidi game ijayo, lakini tunampa Diarra muda wa kupumzika, pengine labda kwa majeruhi yake aliyopata, lakini pia kuna muda wa kupumzika kwanza. Ametoka kupoteza mechi tatu mfululizo, unajua kisaikolojia wewe kama kipa au kama mchezaji unaona bwana imekuwaje, hebu ngoja nipumzike kwanza. Ndio maana mpira wa miguu unaona kuna muda unapitia kitu kibaya alafu unaambiwa tulia kwanza ili uweze kugain kitu kizuri. Kwa hiyo kilichopatikana hapa umeona hata Aucho leo hakuwepo, umeona Bacca hakuwepo, lakini baada ya Jobu kuumia, Duke Abuya, yani kocha mpya anapokujaga kuna mchezaji mmoja anachezaga vizuri, yani kawaida katika timu. Kwa hiyo kwetu sisi Duke Abuya amekuwa ni mchezaji ambaye hatukuwahi kuwaza kama atakuja kuonyesha kiwango kizuri kama hiki. Leo kwangu mimi man of the match nampa yeye. Duke Abuya kaonyesha mpira mwingi kweli kweli. Yani kwangu mimi aisee, jamaa pasi zake, yani anapiga pasi 100 zinafika pasi 150.
Ile assist alotoa Chama alipiga lula moja hapa ikapita, beki kaeka mguu kama mguu
Yani ile kama unajua ile kama anaifikia afu uifikie. Yani kama anaifikia lakini uifikii. Kwangu mimi credit kubwa, lakini Mwamnyeto. Wala kuna mtu mmoja sijui aliongea alikuwa kalewa, sijui ndo huo uchawa, akasema akatwe mshahara miezi mitatu. Sasa haya akikatwa mshahara miezi mitatu, wewe unampa nini? Hebu nijifikirie. Yaani unajua vitu vingine ni professional kabisa. Wewe chambua mechi. Unaenda kuchambua mishahara ya watu. Yaani kumekuwa kuna madalali sasa hivi. Akatwa mshahara miezi mitatu. How? Kuna beki gani kama Mwamnyeto? Kwangu mimi Tanzania, ukiniletea Afrika Mashariki, ukiniletea sijui katika nchi ambazo zinashiriki michuano hii ya klabu bingwa, sidhani kama kuna beki kama Mwamnyeto. Huo ni ukweli. Mwamnyeto mzuri juu, mzuri, yani unajua mzuri chini, anapiga pasi vizuri, abutui, kama mnamfuatilia ana nguvu, yani ana kila kitu cha kuwa beki bora katika bara letu la Afrika. Tujivunie tofauti yake na anatoka Tanzania. Tanzania hatupendi kusifiana. Leo hii Mwamnyeto akistaafu ndo kila mtu ataandika makala. Mmoja kati ya mabeki wazuri wamecheza sijui finali ya shirikisho akiwa kapteni, sijui kaongoza nini na nini, lakini sasa hivi watu wanazungumza maneno ambayo sio. Tupende vya kwetu, unajua yani hakuna beki kama Mwamnyeto. Kwangu mimi hakuna beki kama Mwamnyeto na beki yoyote duniani. Kulikuwa kuna kina Ramos, kulikuwa kuna kina Pepe Jadu, nafikiri unanikumbuka vizuri, kulikuwa kuna kina Rio Ferdinand, mabeki walikuwa wakina John Terry, lakini sio kama kwenye ubora wao hawakupitia wakati mgumu. Kuna muda walipitia wakati mgumu, lakini all in all wanabaki kuwa bora. Kwa hiyo Mwamnyeto huyu alorudi ndio Mwamnyeto wetu sisi, hata yule ambaye alikuwa hajarudi, lakini hakuna beki ambaye anaweza kufikia level yake. Kwa hiyo tufike muda, wewe kama ni kameramani, shika kameramani yako uendelee, shika kamera yako uendelee, uwe kameramani. Wewe kama una host vipindi vyako, wewe kama ni mchambuzi chambua. Tusiache kuingia katika maisha ya watu ambayo vitu ambavyo havituhusu. Si kama unanielewa. All in all, Yanga tumecheza vizuri, tuwashukuru mashabiki waliotoka Dar es Salaam, tumefika hapa kwa wakati leo. Hakuna kulala, tuna enjoy ushindi wetu, mabingwa sisi. Kesho tukianza safari ya kurudi Dar es Salaam, tunajipanga na safari ya kwenda Algeria.
Unapeleka salamu gani kwa wapinzani wenu Simba Sports Club?
Sasa huko wamenuna.
Wamenuna.
Yaani huko wamenuna, ai bwana, imekuwaje? Na sasa endeleeni kununa, hii ndo Yanga. Na kwa kuwa tumetoka kwenye kufungwa, tushamaliza kutoa fungu la 10. Hawa wanaokuja mbeleni tunakutana. Wewe si Januari atakuta tayari mwalimu Ramovic tumeondoka katika vipigo vya goli 2, sasa hivi vinaenda kwenye 3, kwenye 4 au kwenye 7, atakutana navyo Januari.
Shukrani.
Haya.